Na kachoka.
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Nimefukuzwa na mimba yako.
Kuua mimi, nakuua. Nakuua. Kwani ulimwambia kama una mimba yangu?
Ndiyo, nilimwambia.
Kwa nini sasa? Si ungesema tu mimba ni ya kwako, yule si ni mume wako?
Mimi niliona tu nimwambie ukweli, maana muda mrefu amekaa muda mrefu hayupo.
Sawa. Hili tayari ishakuwa tatizo hili. Lakini sawa, sio mbaya.
Mume wangu sijui yuko wapi. Kwenye simu penyewe hapatikani. Au labda ninavyoambiwa kweli ni kweli. Ngoja tuone.
Nafikiri basi utakaa hapa hapa nyumbani kwa mama. Maana nafikiri unaelewa kule nyumbani, si unajua kama nina
Ndiyo, najua.
basi utakaa tu hapa hapa nyumbani. Sawa.
Haya.
Hata hapatikani. Wao ndo ameshanizimia na simu ili nisimtafute. Haya.
Mama,
Be.
samahani mara moja.
Mwanangu mama, twende tukajilalie. Babako mwenyewe ndo hivi. Hapatikani kwenye simu wala nini. Nyamaza.
Mama, samahani. Nafikiri huyu wakati amefika amekuelezea matatizo aliyopata.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa niombe tu kitu kimoja mama. Niombe huyu atakaa hapa nyumbani. Mambo mengine tutajua mbele ya safari.
Sawa mwanangu.
Basi sawa. Kucha sio shakiona.
Ndiyo, amenionyesha mama.
Basi unaweza ukaenda kuandaa sasa kupumzika. Ili asubuhi utamkia kazini kwanza.
Haya.
Sasa mimi naomba niondoke, kimbie kazini, sawa?
Haya, mume wangu, nakutakia kazi njema.
Sawa. Mkae vizuri na mama. Sawa?
Haya, shida haipo.
Simkorofishe mama. Mama waga na hasira za karibu.
Hamna hata.
Kae naye vizuri. Nisaidie kofia yangu sawa.
Baadaye.
Aya, karibu.
Sawa.
Mama. Mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama.
Salama. Karibu.
Asante. Mama, naomba mfagio nifanye usafi safi humu ndani kama upo.
Fagio iko huko jikoni.
Hauko hivyo.
Umeuona ufagio?
Sijaona mama.
Angalia hapo nje.
Haya mama.
Mama.
Kuwa serious.
Wow.
Wow.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Ya.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mjukuu wangu amekuwa. Karibu. Karibu sana.
Mama, asante. Hapa nyumbani.
Hapa kwema, karibu. Mwanangu, mbona unitembelee nyumbani? Kwa nini?
Mama, kazi.
Kazi unazidiwa mpaka na mwanangu Dennis anakuja mara kwa mara kunitembelea.
Mimi mama kazi, mara ukoroge uji ya mtoto ufue umalize. Yaani kazi za mwanamke ni nyingi mama.
Kuna muda unapumzika.
Ni sawa.
Jambo.
Wazima wote sijui nyie hapa hivi.
Salama.
Salama za kwako. Karibu. Asante. Umeshapata na mgeni mama?
Nimepata na mgeni
Katokea wapi?
katokea huko nyumbani kijijini kwetu.
Nimesikia mama Dennis ameleta mwanamke hapa. Au ndo huyu?
Wewe nani kakwambia hizo habari?
Sasa mama hapa karibu hivi mji wa jirani tu, nisijue kweli mama?
Ni kweli habari ulizozisikia ni za ukweli. Huyu ni mtu wake na Dennis.
Mama ni mtu wake. Mtu wake kivipi mama?
Kwani mama, huyu ni nani?
Huyu mke wake na Dennis.
Ah, kumbe huyu ndio mke wake na Dennis.
Ndiyo.
Ah, basi poa, mimi niko huku chumbani.
Sawa.
Lakini mimi mama sijaelewa. Mtu wake? Mtu wake kivipi? Lakini mama si unieleweshe nijue.
Alikuja hapa nyumbani. Alivyokuja,
Fukuzwa kwa ajili ya kijana wako, amenipa mimba.
kijana wangu Dennis ndo amekupa mimba?
Ndiyo. Ndiyo.
Kweli una uhakika kijana wangu Dennis ndo amekupa mimba?
Ndiyo.
Basi sawa, karibu ndani.
Asante mama.
Karibu.
Asante.
Sijui shida ni nini, maana sikuelewi. Hebu unaweza kanielezea nini shida?
Mbona mume wangu mimi niko sawa tu.
Hauko sawa kwa sababu mimi nakujua toka muda mrefu. Sio kama mimi ndo nimekuwa leo. Kwa hiyo nakujua vyote madhaifu yako. Yaani kwa jinsi ulivyo mimi sikuelewi.
Sawa tu mume wangu, usinifikirie unavyonifikiria wewe. Mimi najiona niko sawa kabisa. Ndio.
Hebu nithibitishie kweli kama huna mimba.
Kwa kweli tu mume wangu. Ngoja nikwambie. Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Hakuna.
Mimi nilijua tu. Hiyo mimba ni ya nani?
Kwa kweli mume wangu, hii mimba ni ya rafiki yako
Rafiki yangu nani?
Dennis.
Dennis unayemjua mimi?
Ndio.
Huyu rafiki yangu naye kujenga hapa nyumbani.
Ndio.
Yaani toka toka toka. Toka. Nenda nenda.
Ashindwe.
Nenda nenda. Toka nenda kwa Dennis. Nenda kwa Dennis. Nenda.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Nenda. Nenda nenda. Nenda. Nakwambia. Nisikukuta. Nakwambia.
Ndivyo ilivyokuwa hivi.
Kwa hiyo yule dada alikuwa na mji wake, halafu ndo amebeba mimba ya Dennis ambaye ni mume wangu. Aise. Kwa hiyo rafiki yake hajaje kumtafuta mke wake?
Hajaja.
Simama na jana amelala hapa Dennis.
Kwani wewe alikuwaga anaenda wapi?
Alikuwa enda kazini. Kuja nimuonyeshe kwanza na huyu.
Amelala hapa, ameondoka asubuhi, ameenda kazini.
Basi mama, mimi niende nyumbani. Ulikuwa wapi ndo unafika huku?
Sasa wewe umeshakuwa ni mwanaume wa kuja kuniuliza. Si nilikuwa kazini?
Kwa hiyo kazini siku zote hizo tatu ulikuwa kazini tu?
Ndio, nilikuwa kazini. Kwani kuna tatizo?
Aha, kwa hiyo mimi umeshanidharau, maana yake yaani umeniona mimi zezeta, si ndio? Kuna jingine lipi? Maana yake una siku tatu hauko nyumbani. Nimetoka kwa mama kukuulizia, mama ameniambia umetoka, umekuja huku. Ulilala wapi?
Wewe kwa ajili yako nilikuwa wapi?
Unajua mwenyewe, mimi najua.
Kwa mama ulikuta kwa mama leo.
Ndio.
Akakwambia.
Akaniambia umetoka umekuja huku na huku hujafika.
Wewe unanitafuta. Wewe unanitafuta kwa sababu ile mimba yangu.
Ya.
Hapo sio unanipandishia tu message.
Nisikupandishie kwa nini?
Hapo unajua wote dharau.
Eh?
Wewe naweza nikakuumiza. Eh? Kama kuniletea dharau eh? Nitakupiga wewe.
Jaribu.
Nitakuumiza mimi.
Jaribu.
Kuumiza mimi.
Wewe.
Nitakuumiza wewe.
Jaribu, jaribu.